Karibu sana ndugu mtazamaji katika chaneli hii ya Mgeyekwa Official. Leo kuna kitu cha msingi sana hatukikizungumza kwenye clip iliyopita kwenye swala linalohusiana na kukopi vitu kutoka kwenye main variation A viende kwenye B au viende kwenye C au viende kwenye D. Sasa kuna kitu cha msingi hatukisema, basi leo ngoja tujifunze. So stay tuned. Okay, sasa chukulia kwa mfano una biti lako ili hapa, labda ili hapa. Ehe. Na biti ili hapa. Naenda kwenye current style kwa sababu unaliedit, naenda kwenye current style au tengeneze biti jipya na click hapo kwenye current style hapa. Ehe. Kisha click hapo unakutana na biti liko ambalo ulishalitengeneza. Ehe, hili hapa. Sasa katika hili biti nataka labda nichukue labda hii kodi, nichukue kodi 1, nichukue kodi 1 hapa. Sasa hii hapa nikienda kwenye main variation A, hii code ni hii code nimeipiga hapa, nimeipiga kwenye code 1 hapa. Sasa nataka nitakapoenda kwenye main variation D, nataka ni copy hii kodi kwenye main variation C, I mean main variation D, kwenye hii main variation D hapa nataka sasa kwenye hii main variation D nataka ile code 1 iende wapi? Nataka code 1, nataka hii code 1 iende kwenye phrase 2, iende kwenye phrase 2 mwishoni kabisa huko. Kwenye main variation A nimeipiga kwenye code 1, lakini nataka iende kwenye main variation D, nataka kodi yangu hiyo niliyoipiga iende kwenye phrase 2. Ndio tunachojifunza hapa. Hapo ni simple cha kufanya, una click hii main variation D kama mnavyoiona hapa, afu na click enter. Ukisha click enter, hatua inayofuata ni kuweka pattern length. Hii hapa kwa mfano mimi nataka niweke pattern length ilikuwa 8. Hii hapa simple. Baada hapo na click enter. Nikisha click enter naenda kwenye assembly, naenda kwenye assembly hapo. Nikishaenda kwenye assembly, hatua inayofuata na rotate hapa, no. Aha, ninatumia tabs, nitumie tabs up and down, natumia tabs up and down hizi hapa. Naona nafikiri unaona hapo. Alafu naenda mpaka kwenye phrase 2. Kumbuka kodi nataka nipeleke kwenye phrase 2, kwa lazima hizi arrows up and down tumia hapa ukuscroll mpaka pale kwenye phrase 2. Baada ya kufika kwenye phrase 2, ukishafika kwenye phrase 2, baada hapo nenda hapo kwenye hizi hii hapa, naenda kwenye sasa, nataka ni copy vitu vyangu kutoka kwenye main variation A. Kwa hiyo napanda mpaka kwenye main variation A, wakati niko kwenye D, lakini napanda kwenye main variation A. Nikishaenda kwenye main variation A, na copy nini kwenye main variation A? Kwenye main variation A na copy ile code 1. Kwa naenda hapa kwenye channel mpaka penye code 1. Hii hapa na copy code 1. Nikirudi hapa naikuta hii hapa imeshakubali, hapa imeshaenda. Namna hii. Wakati wa kodi hii hapa kwenye main variation A ilikuwa kwenye kodi 1, lakini nimeamua kwenye main variation D nipeleke chumba cha mwisho. Hiyo hiyo niliyoipiga iende chumba cha mwisho. Kwa hiyo inakuwa, kwa hiyo simple like that.
Ni kitu cha msingi sana unapotengeneza biti, itakusaidia. Please usiache kusubscribe, comment, sema chochote kwenye comment, then mambo yataenda sawa, tutaendelea kusaidia. Thank you for watching. Ciao.